Nami nitamimina moyo wangu kwa Bwana. Yesu yu pamoja nami, sadaka zangu nitatoa, nitashukuru. Anipatia maisha mazuri, nazo baraka zanifuata kila kuchapo. Yesu yu pamoja nami, sadaka zangu nitatoa, nitashukuru. Anipatia maisha mazuri, nazo baraka zanifuata kila kuchapo. Nakuomba uzipokee, zipokee Yesu, sadaka zangu zote nazileta kwako. Oh, roho yangu na mwili yote natoa kwako Bwana, uvipokee, naja mbele zako. Nakuomba uzipokee, zipokee Yesu, sadaka zangu zote nazileta kwako. Oh, roho yangu na mwili yote natoa kwako Bwana, uvipokee, naja mbele zako. Yesu yu pamoja nami, sadaka zangu nitatoa, nitashukuru. Anipatia maisha mazuri, nazo baraka zanifuata kila kuchapo. Yesu yu pamoja nami, sadaka zangu nitatoa, nitashukuru. Anipatia maisha mazuri, nazo baraka zanifuata kila kuchapo. Yesu yu pamoja nami, sadaka zangu nitatoa, nitashukuru. Anipatia maisha mazuri, nazo baraka zanifuata kila kuchapo. Anipatia maisha mazuri, nazo baraka zanifuata kila kuchapo. Anipatia maisha mazuri, nazo baraka zanifuata kila kuchapo.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wasaa huu. Ninawapongeza sana kwa ajili ya sadaka mliotoa. Bwana wabariki sana. Waimbaji tunawashukuru kwa huduma yenu. Asante. Na somo letu la mchana huu nitumie tu muda mfupi, japokuwa lilikuwa ni somo refu, lakini basi niseme tu mambo machache. Lina kichwa kinachosema mashirikisho mawili ya siku za mwisho. Wewe uko wapi? Mashirikisho mawili ya siku za mwisho. Katika hayo mashirikisho mawili, wewe uko kwenye shirikisho lipi? Hii dunia wanasema kwa Kiingereza hakuna No neutral ground, hakuna uwanja wa katikati. Ni aidha unamtumikia adui, hata kama haumtumikii sana, lakini unamtumikia, au unasimama katika kweli ya Mungu. Sasa ndiyo maana nimezungumza ya kwamba yako mashirikisho mawili katika hii dunia. Shirikisho la kwanza ni shirikisho la watu gani? Ufunuo 12 na ule mstari wa 7. Ngoja nisome Ufunuo 12. Fungua hapo Biblia yako. Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Jamani, joka ni nani? Ni shetani. Na yule joka naye akapigana nao. Hivi nasoma Ufunuo 12 kweli? Au nimechemka fungu? Ni fungu la 17. Ni Ufunuo 12 mstari wa 17. Takuwa nilikosea. Joka akamkasirikia, mmeshapaona eh? Ufunuo 12 mstari wa 17. Joka akamkasirikia mwanamke. Mwanamke ni lugha ya picha inayomaanisha kanisa, si ndio eh? Tulijifunza kwamba kwenye Biblia kuna wanawake wawili, mwanamke kahaba na mwanamke bikira safi. Mwanamke bikira safi ni kanisa la Mungu. Mwanamke kahaba ni kanisa lililoasi na mifumo yake. Joka ni shetani, akamkasirikia yule mwanamke, akalikasirikia kanisa, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Shetani amesimama juu ya umati mkubwa sana wa watu, maana njia iendayo upotevuni, Biblia inasema ni pana, njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesonga. Shetani akasimama, ana sapoti ya mataifa, ana sapoti ya walio mifumo ya kibabeli. Yote hiyo inamsaidia kupambana na nani? Joka, shetani na mifumo yake, mifumo ya mataifa, mifumo ya kifedha, mifumo ya dunia hii ya kibabeli inamsaidia kupambana na shirikisho la kwanza ambalo ni shirikisho la watu gani? Shirikisho la watu wa Mungu katika siku za mwisho. Sasa shirikisho la kwanza ni shirikisho la watu wa Mungu katika siku za mwisho. Kwa lugha fupi wanaitwa waliosalia, waliobakia, ambao ukiwatafuta hao watu wa Mungu wanafanana na wale waliokuwepo kipindi cha Yesu. Hao watu wa Mungu walioko katika shirikisho la siku za mwisho tulijifunza hapa katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17, wana sifa kuu mbili. Hao watu wa Mungu wa siku za mwisho wanaoandaliwa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Tulijifunza ya kwamba katika Ufunuo 12 mstari wa 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, yani akawakasirikia hao watu wa Mungu, akalikasirikia Hilo shirikisho la siku za mwisho la watu wa Mungu, akawakasirikia waliosalia. Waliosalia tulijifunza wana sifa kuu mbili. Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 17 inasema washikao amri za Mungu. Haleluya! Washikao amri za nani? Hao watu wa shirikisho la siku za mwisho waliosalia. Katika hiyo Biblia yako Ufunuo 12 mstari wa 17, watu wa siku za mwisho wa Mungu wana sifa mbili zimetajwa hapo. Moja inasema, narudia, inasema washikao amri za Mungu. Swali ni hili, unayo hiyo sifa? Wasabato wote watajibu, Pastor, sisi ndio tunashika amri za Mungu, tunayo hiyo sifa. Amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kufanyeje? Unayo hiyo sifa? Ukimfyolea ndugu yako inakupasa baraza. Unayo hiyo sifa? Unayo hiyo sifa? Unajua mlijidhania na ubiri watu wengine wa nje. Unayo kweli hiyo sifa? Kama moyoni bado una mtu hata hujataka kusameheana naye, unayo hiyo sifa? Na niliwaambia ndugu zangu, kwenye siku hizi za mwisho usikae kanisani na ugomvi na mtu. Niliwaambia hapa, jifunze kusamehe. Haleluya! Yaani kama ni mimi, namuomba Yesu anisaidie, sitaki gogoro gogoro na mtu. Wewe kama una magogoro gogoro yako, kaa, endelea na magogoro yako, mimi namtumikia Yesu. Ngoja niwaambie washiriki mlioko hapa, mtumikieni Yesu. Hata sasa hivi nimeona mumemtumikia Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua mmetoa sadaka zenu, wengine mmetoa 1,000, wengine mmeahidi. Nimeona hata yule balozi wetu amesema, chungaji amesema mifuko miwili sijui mitatu, nadhani mitatu. Unayo hiyo sifa ya watu wa shirikisho la watu wa Mungu. Unajua unaweza ukakaa kanisani humu ndani ukawa kama shilingi iliyopotelea ndani. Hivi mnajua kuna vitu vinapoteaga ni pamoja na shilingi ilipotelea ndani. Si wewe unahitaji ufagio wa Yesu, si mimi nahitaji ufagio wa Yesu. Jamani, nasema hivi, watu waliosalia wanashika amri za Mungu. Hivi kweli una sifa hiyo? Kama unashika amri za Mungu, mbona ni mtu wa chuki hivyo? Mbona hutaki kusamehe? Wapendwa, sikiliza niwaambie, fungueni mioyo yenu. Watakao kanyaga mbinguni ni wale wanaosamehe wenzao. Sisi tumewekwa kuwa makuhani katika ulimwengu huu. Makuhani maana yake nini? Tuwatoe watu kwenye upagani, tuwalete kwa Yesu. Wakati huo sisi ni wapatanishi. Haleluya! Hebu tuwe wapatanishi, tusiwe watu wa gogoro gogoro ndani ya kanisa. Mungu atusaidie. Nikikaa hapa Goziba, nisaidie kanisa hili lipatane. Sitaki kurudisha nyuma kanisa. Bwana asifiwe. Hivi wewe ni wa faida kwa Yesu? Hivi wewe ni wa faida kweli? Ni wa faida hapa Goziba? Yesu anapata faida. Mchango wako ni nini? Yaani Mungu anisaidie, na tamani aniepushe mbali na mamigogoro. Haleluya. Natamani nikikaa hapa Goziba, kazi yangu ni moja tu, nijiandae kumuona Yesu huku nikimtumikia. Haleluya. Kama ninaweza kuimba, niimbe sana. Na watu wengine mimi ninawashangaa, wakikupiga vimaneno viwili unakwazika. Nani alikwambia makwazo yataisha humu? Wewe jua unayemtumikia, songa mbele. Mimi hata mniseme kiasi gani, mimi naenda tu. Kwanza hata hivyo nilishasemwa, kuna mtu amewahi kusemwa zaidi yangu hapa. Alafu mimi napendaga kusemwa, maana unanisema mimi sipo, unasubiri nitoke. Mimi naenda mbele tu. Haleluya. Zamani nilikuwa naumia, nikagundua kumbe kusemwa ukiwa unamtumikia Yesu, kusemwa ni kawaida tu, chapa kazi.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo shirikisho wana sifa mbili, wanashika amri 10, amri za Mungu. Sifa yao ya pili, wana ushuhuda wa Yesu. Wana ushuhuda wa nani? Niliwaeleza hapa ushuhuda wa Yesu, yale mambo yote aliyoonyeshwa Yohana katika kisiwa cha Patmo yaliyokuwa yanamuhusu Yesu katika kipindi cha mwisho, mambo yote ambayo hata Mama White ameyaandika. Bwana asifiwe. Wana ushuhuda wa Yesu, wanahubiri habari za Yesu, wanamuinua Yesu juu. Hivi unamuinua kweli Yesu juu? Hivi huko mitaani Yesu anatukuzwa kwa maisha yako? Ngoja niwaambie, hakuna mahubiri mazuri kama mahubiri ya mvuto wako mwenyewe. Pastor alifundisha hapa siku moja, kama maisha yangu. Unajua maisha yanahubiri kuliko maneno. Mungu anisaidie kila ninachofanya kiwahubiri watu waje kwa Yesu. Haleluya. Shirikisho la kwanza la watu waliosalia. Hawa watu waliosalia wanatengenezwa na Yesu. Kwa nini usikubali kutengenezwa na Yesu? Ngoja nikwambie, ajidhaniaye amesimama na angalia asianguke. Usitangaze utakatifu kwa mdomo. Wewe uhusiana na Yesu, kuwa connected na Yesu. Obvious utakuwa mtu wa maana huko kanisani. Haleluya. Wangapi wanakubali kutengenezwa na Yesu? Kuna kadada huwa kakifikaga hapa kenyewe kanapunga mkono kimya kimya tu. Na mimi nilipenda salamu yake. Unakubali kuunganishwa na Yesu? Unakubali? Unajua Yesu akikutengeneza, usishangae watu wakakuchukia, kumbe ni shetani anakuchukia. Wewe songa mbele. Alafu ngoja niwaambie, unaiona hii taa? Mimi nikiwa nguo zangu zimechafuka, nikakaa mbali na hiyo taa, unadhani nitaona madoa yangu? Ila nikisogea ninaanza kuangalia, kumbe hapo kuna mchuzi wa samaki. Kilichonisaidia kuona madoa ni nini? Sogea kwa Yesu. Kadri unavyosogea kwa Yesu ndivyo ambavyo utakuwa mnyenyekevu. Ukijiona umekaa kanisani una kiburi kiburi, bado hujasogea kwa Yesu. Haleluya! Mnanielewa? Je, uko kwenye shirikisho la watu wa Mungu? Ukisogea kwa Yesu ndivyo unavyotetemeka, maana anakuonyesha madoa yako. Unajiona ulivyo dhaifu, unaishia kuanguka kwa magoti. Watu wanaosogea kwa Yesu maisha yao ni kumlilia Yesu. Watu wa shirikisho la Mungu la siku za mwisho, usiku na mchana wanamlilia Yesu awaokoe. Wanamlilia Yesu awasafishe. Wakiwa kanisani hawana roho ya kujitukuza, wananyenyekea, wanatamani kazi ya Mungu isonge mbele, wanatamani mahubiri yafanyike, maana wanamuona Yesu na wanaona Yesu anavyolia machozi, anavyolia machozi kwa wanywagongo, anavyolia machozi kwa watu wanaopotea, na wao wanaumia na Yesu. Kwa nini usiumie na Yesu? Na wanapoumia na Yesu, wakisikia mahubiri wanatoa fedha zao. Wakisikia tunaweka sakafu, hawana mjadala. Unajua kuna wengine hata hapa inawezekana umekwazika wao, wanatuwekea sakafu, mbona hili swala hatujaliona kwenye baraza la kanisa? Sasa wewe kitu kizuri kinakuja, yaani mimi mniletee magunia mawili ya mahindi alafu niseme mbona mkunitaarifu? Yaani mwe. Haleluya. Nafupisha. Shirikisho la pili nimemaliza shirikisho la kwanza la watu wa Mungu. Najipima mwenyewe, je, nimo? Shirikisho la pili ni shirikisho la taasisi za kidini zinazompinga Mungu na watu wake waaminifu. Hilo ni shirikisho la pili. Taasisi za kidini zinazompinga Mungu na watu wake waaminifu. Ngoja nisome Ufunuo sura ya 17. Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 7. Akaja, umepapata hapo? Ufunuo sura ya 17. Fungua Biblia ili ibada yetu inoge. Haleluya. Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 7. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, Akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Unaona hapa mwanamke wa pili anaitwa kahaba. Haleluya! Kahaba huyu si ni mwanamke anaitwa kahaba mkuu. Ina maana kuna vidogo vidogo alivyovizaa. Kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Maji ni watu, ana sapoti kubwa ya watu. Huyu kahaba mkuu, anaposema kahaba ni kanisa na makanisa yake madogo madogo yaliyoasi, yamekataa zile sifa. Sifa gani, mchungaji? Wanaotunza amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kahaba huyu, hebu tusome kahaba, Ufunuo 17 mstari wa 2, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Huyu kahaba mkuu anaungwa mkono na mataifa na matajiri. Wafalme wa nchi wamezini naye, maana yake wanampa sapoti, wanakubaliana naye. Akisema ushoga wanakubaliana naye, wanampa sapoti, na anatamka, ingawa ni mtu wa dini, anasema ushoga ni sawa, na wadogo zake nao wanakubaliana naye. Fungu lile la pili, kahaba yule mkuu ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya. Kiswahili si sana. Wamefanyeje hapo sasa?
Wamelevya.
Wamelevya. Haya, kwa mvinyo ya uasherati. Huyu kahaba, ili kanisa lina mvinyo. Mvinyo ni mafundisho, mafundisho ya uasherati wake. Maana yake limemwacha Yesu ambaye ndiyo kichwa cha kanisa, likajitungia mafundisho yake yenyewe. Mafundisho gani hayo ya mvinyo? Sala za wafu. Mtu amekufa anaombewa, amure apandacho mtu ndicho atakachofanyeje? Maana Biblia inasema Mhubiri 9:5, wafu hawajui neno. Yaani umekufa unavuta bangi, wakuombee, ndiyo mafundisho yake. Kaubatizo ka watoto, unasogea unapigwa kakofi, umebarikiwa, unaondoka pamule. Na Yesu anasema ubatizo ni wa maji mengi. Sijui nisemeje, na Biblia iko wazi. Fungu la 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Mnyama mwekundu ni Urumi. Huyu mwanamke akapewa nguvu na serikali, mwenye kujaa majina ya makufuru. Huyu mwanamke ana majina ya makufuru, maana yeye anaweza kusamehe dhambi. Watu wana kitubio, unaenda na buku na padri anakuambia nenda nyumbani umebarikiwa. Sasa ni ubiriji. Anasema, sikiliza nikwambie, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Haya mambo ya vichwa 7 ni yaache, maana yanahitaji muda. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu. Nyinyi huwa hamuoni hata kwenye TV mkubwa wa kanisa manguo yake yana rangi gani?
Zambarau na nyekundu.
Yaani mnataka muambiweje? Na ndio mwanamke anayetajwa kwenye Ufunuo sura ya 17. Zambarau na nini? Hata ukigugo hapo, angalia mkubwa wa kanisa la Jumapili, nguo zake zina rangi gani? Alafu anasema na kichwa cha thamani, naye alikuwa na kikombe, mafundisho mkononi mwake, mafundisho kibao, mafundisho ya sala za wafu, utakatifu wa Jumapili, ubatizo wa watoto, yako mengi, sijui kuabudu masanamu na vitu vingine, haipo hiyo. Ana kikombe mkononi. Alafu anasema na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Anaitwa Babeli mkuu. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Mashahidi ndio wale watunzao amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nami nilipomuona nilistaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa 7.
Mchungaji, usiwaingize watu hapo, maana muda umeisha. Mambo ya unabii hawatakuelewa saizi. Waambie tu machache yanayoweza kuwafanya waokolewe. Haya, nimesikia. Shirikisho la pili ni shirikisho la taasisi za kidini zinazompinga Mungu na watu wake waaminifu. Hawa nimekusomea hapa wanaitwa Babeli. Babeli, huyu mwanamke kahaba mkuu aliyeketi juu ya mnyama. Hili ni shirikisho la kishetani. Ukisoma Ufunuo 16 mstari wa 13 mpaka wa 14 utaona hili shirikisho lina utatu bandia. Kazi yake ni kupinga ujumbe wa malaika watatu. Hili linawaandaa watu kwa ajili ya vita ya Harmagedon. Vita ya Harmagedon ndiyo vita gani? Ni pambano kati ya wema na ubaya ambalo linajaribu kudhoofisha serikali ya Mungu. Harmagedon. Pambano hili linapiganwa katika akili yako. Pambano hili lina muasisi wake ni shetani. Pambano hili shetani anatafuta ibada kwa namna yoyote. Utaangalia Ufunuo 16 mstari wa 13 na wa 14. Hili ndilo shirikisho linalompinga Mungu na lina mawakala na wahubiri wote wanatumia kinywa. Wale wanaohubiri ujumbe wa malaika watatu wanatumia kinywa, wanaohubiri ujumbe bandia wanatumia kinywa. Kinywa. Mchungaji, au waache huko nje, shughulika na watu wako. Kinywa chako kina kazi gani humu ndani? Inawezekana huko kwenye hili shirikisho, ila huko mdogo mdogo. Ngoja nikwambie hivi, mtu akikutengea li hotpot likubwa la nyama ya kuku alafu akakukaribisha kula, si ni raha sana? Si ni raha jamani? Najua watu wa huko hawapendi raha. Hivi si ni raha?
Ni raha.
Ila kabla ya kula akakwambia kuna vimavi kidogo kidogo, ila havidhuru. Hivi utakula tena? Lakini si amekwambia vimavi ni kidogo kidogo, kwani kuna shida gani? Si ule minofu. Hili shirikisho lina minofu mingi, lakini linaweka vimavi kidogo kidogo. Njoo upokee baraka, njoo upokee muujiza, lakini limeacha neno la Mungu. Haleluya. Na leo sikiliza nikwambie, maisha yamegeuzwa geuzwa hata humu ndani ya kanisa. Burudani, yaani shetani alivyo mjanja, ameongeza burudani kwenye ulimwengu huu, kwenye maasimu haya. Burudani zimeongezwa kwa wingi, zimejazwa kwenye masimu ili kuwapotezea watu usikivu. Hata nafasi ya kusoma neno watu siku hizi hawana. Burudani, ndiyo maana inakuwa vigumu sana kusoma Biblia au vitabu hata kwa saa moja. Akili ya mwanadamu imetengenezewa maburudani kila mahali. Kuweni na kiasi kwenye burudani za dunia hii. Haleluya! Kuweni na kiasi kwenye burudani za dunia hii. Na niwaambie ndugu zangu, hata ninyi watoto wenu maskini, ninavionea huruma vitoto. Vitoto vyako umeviachia li TV, ndio vinaangalia mapicha yale ya kichawi. Hii, pwa, pwa, amepotea. Vitoto hivyo vinakuwa na akili ya umizimu, akili ya kishetani. Tangu leo funga mapicha hayo. Haleluya! Unaviachia vitoto vyako vinaangalia makatuni. Leo makatuni yale yana masikio mapana, na makatuni mengi ya sasa yanatengeneza ushoga, yanawatengenezea watoto ushoga, na ndio unaachia watoto wako. Wazazi, leeni watoto. Haleluya! Leo utashangaa watu wanazaa watoto, sijui mmechoka kulea, hawana muda wa kulea. Katoto kadogo, baby care, baby care. Kuna yaani siku hizi watu wanapeleka vitoto hata vya miezi 3, kanaanza kulelewa baby care miezi 3, kana mama hana habari, yuko bize, kanaingia sijui kindergarten, kakimaliza kindergarten kanaingia sijui international nini, kanapitilizia boarding kule, boarding ya huko huko, kanaishika huko huko, kanaenda chuo kikuu, kanakutana na waliovaa vimini.
Ya mama. Sikiliza nikwambie, usikose nafasi ya kulea mwanao mwenyewe. Hata mama yake Musa alimlea Musa, ndiyo maana Musa alikataa jumba la Farao. Mwe mnalipuka, wanashangilia hao.
Amina.
Haleluya!
Amin.
Lea mtoto wako, Bwana asifiwe.
Amen.
Saa ifike upate nafasi ya kumlea mtoto wako, ushindilie sindano za Biblia. Hata akienda chuo kikuu akakutana na wale wanavaa vimini vya hapa, atakuwa na Yesu ndani, atakuwa kama Musa alikimbia jumba la Farao. Wasikilizaji na watazamaji mnaonitazama, lea mtoto wako. Waebrania 11 mstari wa 24. Waebrania 11. Siri mchungaji, sina wenda iliwe fungu la mwisho.
Hamna liengozi.
Waebrania 11 mstari wa 24. Waebrania 11 mstari wa 24 inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti. Unadhani Musa kutoka ikulu ya Farao ilikuwa ni rahisi? Ni kwa sababu ya vile ambavyo mama yake alikuwa amempandikizia akiwa mtoto. Biblia inasema alimlea kwa muda wa miezi 3, na unajua ilitosha kumpandikizia Musa maadili. Lea mwanao. Niliwaambia wanandoa wenzangu, dunia ya leo eti amekuja mwana wa sengi analala na watoto wako, lijamaa linalala na watoto wako, litawapangusa huku nyuma na utashangaa, maana ndiyo dunia ya leo. Wageni watandikiwe chumba chao. Haleluya! Lindeni watoto wenu. Uko kwenye shirikisho gani? Kaugonjwa kadogo kakitokea, unakimbia kupigiwa ramli, ndugu zako wanakulazimisha. Sikiliza nikwambie, simama na Yesu, hata kama itakugharimu kufa, uwe mwaminifu hata kufa.
Amin.
Habakuki 2 mstari wa 4 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya! Hata yakija magumu, ishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hata dagaa zigome ino, wewe wacha waoshe na makamati yao, wewe mtegemee Yesu. Hata ukipata shilingi 10,000, mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya! Mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa mchungaji, mbona nani unaendelea tena?
Ongeza lingine.
Basi mwenye sikio na asikie. Haleluya! Sasa nimebakiza kazi kuu mbili. Nitoe wito kama kuna mtu anahitaji kubatizwa na aingie kwenye hili shirikisho la watu wa Mungu, wako hapa waliosalia, washikao amri za Mungu na ushuhuda wa nani? Unajua hujui kesho yako ni lini. Wewe fanya maamuzi leo. Kuna watu waliahirisha, waliahirisha wakapitilizi yako. Walipewa nafasi ya kujitoa kwenye maisha ya Yesu wakaahirisha. Unajua walipotea jumla, wakurudi tena. Maisha yetu ni mafupi. Ukikutana na ujumbe wa Yesu leo, toa maisha yako leo leo.
Amin.
Atakutengenezea kesho yako baadaye. Usiwe na mashaka. Hakuna mtu aliyejitoa kwa Yesu akamaliza vibaya. Wacha Mungu wote, hata kama wanapitia shida, wanamalizaga vizuri, maana wana Yesu. Haleluya. Yeyote ambaye anasema pasta, naomba nijiunge, hivyo hivyo, safi.
Amina.
Wanatoa wito hawa, naomba nijiunge na shirikisho la watu wa Mungu. Njoo tu tembee. Tena tembea hadharani, watu wanakuona. Hawa watu hawakuokoi. Hakuna mtu mwenye wokovu hapa. Simama utembee uje hadharani wakiwa wamekaa. Na sitaki muimbe leo, sitaki kuhamasisha watu kwa nyimbo. Nataka mtu afanye maamuzi yake mwenyewe. Tembea mje, njoo tu hapa, usimame hapa useme, pasta, hadharani nimeamua nijiunge na shirikisho la watu wa Mungu. Tembea tu uje, tembea tu uje, tembea tu uje hapa, tembea tu uje hapa, tembea tu uje hapa. Ubarikiwe sana kijana. Huenda yupo mtu mwingine anayesema pasta, natamani nijiunge na shirikisho la watu wa Mungu wa Ufunuo 12 mstari wa 17. Tembea tu uje, tembea. Na hapa nimeeleza Biblia kwa kifupi. Tembea tu uje, tembea tu uje, tembea tu uje. Njoo, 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 tembea tu uje, usiogope, tembea tu uje, tembea, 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 tembea tu uje.
Ujiunge na shirikisho la watu wa Mungu la siku za mwisho, washikao amri za Mungu na wenye ushuhuda wa Yesu. Tembea tu uje, njoo, fanya tu maamuzi, usiogope, tembea tu uje. Yaani wewe hiyo roho ambayo unapigana nayo hiyo hiyo, kuna nguvu ya shetani na kuzuia. Mwambie Yesu, nisaidie niwe jasiri. Tembea tu uje. Wale wote mnaohitaji kubatizwa, hata kama ni leo, tembea tu uje, tembea tu uje. Yesu anakuita, usiogope, tembea tu uje. Simama, tembea uje, tembea tu uje. Yesu anakuita, tembea tu uje, tembea, tembea, tembea uje, tembea uje. Unaona watu wa Mungu wanafurahi, maana wamewapata ndugu zao, wanashangilia. Bado mtu mmoja, tembea tu uje, usiogope. Hiyo roho inayotaka kukuzuia inataka kukunyima nafasi ya kuokolewa. Tembea tu uje, fanya kiume mbele za watu. Mbona watu tumekuja sisi, mbona tulishabatizwa? Kwani tuna hasara gani? Tembea tu uje, simama, usiogope, tembea tu uje, tembea. Yesu anakuita, fanya kiume. Ndio fursa yako hii, huwezi kujua kesho. Hivi unafikiri umekuja humu kanisani kwa bahati mbaya? Ni nguvu ya Mungu imekuvuta. Kama ni nguvu ya Mungu imekuvuta, usibishane nayo. Maisha yako hujui ya kesho, ya kwako ni leo. Tumia fursa ya leo ujiunge na shirikisho la watu wa Mungu. Bado ninasubiri mtu fulani. Tembea uje, tembea uje. Kama uko mahali fulani, tembea uje, tembea tu uje. Sema pastor, njoo, njoo tuombe pamoja na wewe, wala usiogope, usiogope, usiogope. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Hata baada ya kuwa tumeomba, una nafasi ya kujitoa. Wale wote wanaojitoa, ino nyosha mkono juu. Mnamwona huyu mzee, unakuja unamwambia, unajua ninahitaji na mimi niandikwe jina. Unamwona huyu mzee, na leo tuna ubatizo. Haleluya, Usiwaze sasa, mchungaji, nguo za kubadilisha zinatoka wapi?
Amina.
Yaani hata ukitembea na manguo yameroana, ili mradi moyo wako ni mpya, umempokea Yesu. Haleluya. Acha kuwaza manguo. Haya manguo yanaoza, haya manguo hayatatuokoa, tutaokolewa na Yesu. Tembea uje, tembea uje. Kama yupo mtu, tembea uje. Na baada ya kuwa tumeomba, utamuona hii. Na mimi niwashike kwa mkono maana. Barikiwe sana rafiki yangu.
Amina.
Barikiwe sana mama. Barikiwe sana binti. Rafiki, ubarikiwe sana. Barikiwe sana. Nani bado yupo mwingine? Unaogopa nini? Nani hapa hajawahi kupewa kitabu? Wewe uliwahi kupewa kitabu? Leteni vitabu vyangu niwape huyu. Ino, leta vitabu nimpe huyu. Wewe ulipewa? Eh? Ah, vipo vingine hapo. Eh? Mpe ambaye hajapewa hapa, mpe ambaye hajapewa. Nani mwingine hajapewa? Ehe, mzee, sawa kabisa. Asante sana. Asante sana. Sasa tusimame tuombe. Asante. Katika dunia hii kuna mashirikisho mawili tu, shirikisho la watu wa Mungu na shirikisho la kidini lililo rasmi. Tusaidie kusimama katika shirikisho la watu wa Mungu washikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Biblia iko wazi, tusaidie Yesu kutopotoshwa. Lakini ninaomba uwatie nguvu hao waliojitoa, wapatie ujasiri wa kiimani, maamuzi ambayo hayayumbi, bila kuogopa, wasimame katika kanisa lako. Wamekuja, mshahara ni ule ule. Ninawaombea afya njema, ninawaombea mibaraka, na wengine watakaojitoa baadaye, ninaomba Yesu uwabariki. Watakaomuona Ino nao pia uwabariki Baba. Lakini ninawaombea washiriki, tusaidie Yesu kutulia ndani ya kanisa, tujitambue, tusaidie kuepukana na migogoro migogoro. Hebu kila mmoja ndani ya kanisa awe wa faida, awe mtu wa kuleta amani, awe mtu wa kusaidia maendeleo. Kanisa hili ni letu, tuandae kwa ajili ya ujio wako Baba. Bariki watoto wako wote hawa, inua kila mmoja kwa ajili ya ujio wako. Asante kwa sababu umetusikia. Tunaomba utumwagie Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, amen.